Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu min harriha. Allahumma ij'alna min al-maqbulin wa la taj'alna min al-mardudin ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza sura hii ambayo ni Suratul Munafiqun. Anasema idha jaaka almunafiqun, pindi wakikujia wewe wanafiki, qalu, wakiwa wanasema, nashhadu, tunashuhudia, innaka la rasulullah, hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallah, na Mwenyezi Mungu, yashhadu, anashuhudia, innaka la rasuluhu, kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia, innal munafiqina, hakika wanafiki, lakadhibun, ni warongo. Hii ni sura ambayo inatambulikana kuwa ni suratun madaniya, sura ambayo imeteremka wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ashahamia Madina. Ndiyo maana ya kuitwa suratun madaniya, sura ya Madina. Manake tukisema ni sura iliyoteremka Madina, huenda ikawa kuna sura nyingine ziliteremka na mtume akiwa mji mwingine, si mji wa Madina. Lakini tunaposema ni sura iliyoteremka baada hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuhama mtume, rehma na amani zimshukie, kuondoka Maka kwenda Madina. Kwa hivyo sura yoyote iliyoteremka baada ya mtume kuhamia Madina, wanavyoni wanatuambia hiyo ni suratun madaniya. Ni sura yenye aya 11.
Kama sura iliyotangulia. Na insha Allahu Taala kwa siku zilizobakia itategemea Mwenyezi Mungu ametupa uwezo na kufahamu ni aya ngapi ambazo tutaweza kuzisherehesha kwa kadiri ya uchache wa ufahamu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Munafiqun. Suratul Munafiqun kama tulivyotangulia kueleza kuwa ni sura iliyoteremka baada ya hijrati nabii ila al-Madina, kama alivyoeleza Qurtubi na wengineo. Ni sura ambayo inaanza maelezo ya kueleza viumbe fulani katika binadamu alokutana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Madina. Kwa bahati ni sura ambayo imeanza kuwaegema na kuwaeleza hawa wanafiki. Na watu ni aina tatu ambao wako kama walivyoelezewa watu hao katika Suratul Baqara. Baqara imewaeleza watu katika huu ulimwengu aina tatu: waumini na makafiri na wanafiki. Japokuwa wanafiki wako ndani ya ukafiri na wako ambao wana unafiki wako ndani ya Uislamu, na tutaona ni unafiki gani ambao unamweka mtu katika ukafiri na ni unafiki gani ambao haumtoi mtu katika Uislamu na kumweka katika ukafiri. Mwenyezi Mungu ameanza sura hii kwa neno idha. Idha, hili ni temshi ambalo huja likazingatiwa ni jina na huja likazingatiwa ni harfu. Wenye lugha na wenye dhauku ya nahwu wanakuja wakatueleza ni wakati gani inakuja ikizingatiwa kuwa ni jina na ni wakati gani inakuja ikizingatiwa kuwa ni harfu. Kwa ufupi ni kwamba idha inatumika kwa njia tatu. Inatumika kwa njia ya kwanza, ikija huwa ni tafsiri ya maneno yalotangulia. Kwa hivyo inakuja kwa njia ya tafsiria, na vile vile inakuja kwa njia ya pili, idha an tariqi alfujaiya, kwa njia ya kuonyesha ghafla, mara, kitahamaki. Na vile vile inakuja kwa njia ya dharfia, kuwa dharf tegemezi. Na ndio utakuta imekuja sana ndani ya Qur'an, lakini huwezi kuitafsiri idhaa kila ilivyokuja ukatafsiri kwa namna moja, kwa sababu walivyotuambia wanavyoni, hizi ni njia tatu ambayo inakuja yenyewe. Njia ikiwa ni tafsir ya maneno yaliyotangulia, njia ikija inaonyesha ughafla, kitahamaki, na njia inayokuja kuonyesha kuwa ni dharf, tegemezi la maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idha jaaka almunafiqun, pindi watakapokujia wanafiki. Iangalie idhaa ilivyotumika hapo.
Imekuja baada yake ikiwa kuna fi'l madhi. Idha jaaka almunafiqun, pindi watakapokujia wewe wanafiki. Qalu, wakisema innaka la rasulullah, hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Idha jaaka almunafiqun, wakikujia wewe mtume wanafiki, lazima tuwajue wanafiki ni nani. Wanafiki au mnafiki, man yudhhiru alkhaira wa yubtinu sharra. Mnafiki ni yule ambaye anadhihirisha kheri na anaficha shari. Yeye mwenyewe ndani yake ana shari, lakini shari ile ameifunika kwa kheri. Unamuona kwamba ni mtu wa kheri, lakini alichonacho ndani ya moyo wake ni shari. Hadha huwa almunafiq. Kwa maana nyingine ambayo inakuja kumpa mtu uwazi zaidi, almunafiq, munafiq man yudhhiru lislama, ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu, au man yudhhiru limana, ni yule ambaye anadhihirisha imani, wa yubtinu lkufra, na anaficha kufru. Iman anadhihirisha, yuko mbele katika swala, yuwaswali, unamsikia anatamka shahada hivi na vile, ayazungumza mambo ya kheri. Wa yubtinu lkufra, na huficha ukafiri. Alionao ni ukafiri, lakini anakuja anauficha. Huyu ndiye nafiki. Sasa Mwenyezi Mungu asema kuwa watakapokujia wanafiki, tayari kuna uzito. Utamjuaje kuwa ndiye huyu, ambapo tayari maelezo tunayopewa ni kwamba kawaida yake hudhihirisha imani na kawaida yake huficha ukafiri. Kwa hivyo kumpambanua kuna uzito, kuna uzito kumpambanua. Waweza kuwa unatembea naye, wazungumza naye, wakaa naye, lakini kilichoko moyoni ni kizito, ni kizito sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume maneno haya, idha jaaka almunafiquna, watakapokujia wanafiki, watakapokujia watu ambao nyusoni mwao kwa dhihiri Uislamu, lakini ndani yao kumefichika ukafiri. Hauonekani usoni wao, hauonekani ukafiri, unaoonekana ni Uislamu, lakini kilichokita ni unafiki na ukafiri katika nyoyo zao. Qalu, wakija wanasema, nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa angalia lugha iliyotumika itakufanyaje wewe usiamini kuwa huyu ni Muislamu? Kwa sababu lugha iliyotumia Mwenyezi Mungu, qalu nashhadu, yani wanakuja kwa kuzungumza an tariqi alhalfi, kwa njia ya kiapo kwamba sisi tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na muumini siku zote ameambiwa, man halafa billahi, mwenye kuapa kwa Mola, falyasduq, nawe mkweli akiapa. Waman khulifa lahu, waman hulifa lahu, na yule mwenye kuapiwa, Falyardha, naridhike. Sasa mtu amekuja amekwambia nashhadu, twaapa kuwa sisi wewe tunaamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni mtume mwenyewe aliyesema kwamba waman hulifa lahu falyardha, basi yule mwenye kuapiwa naridhike. Na wao wamekuja na njia ya kiapo, itakuwaje usiridhike? Sasa ndio ukiangalia maneno yao na ukiangalia Qur'ani inavyozungumza utakuta mtu yuwapata tabu katika kumjua mnafiki. Qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kabla hatujasonga mbele, kuna mnasaba gani wa sura hii ifuatane na sura iliyotangulia? Mbona baada ya kumalizika Suratul Jumua ikafuata katika mpangilio Suratul Munafiqun? Kuna mnasaba gani? Mara nyingi ukiangalia sura ikimalizika huwa kuna nyingine na kuna mnasaba wa mfungamano wa sura iliyomalizika na sura inayofuatia. Kuna mnasaba gani kwa Suratul Jumaa kunasibishwa au kufuatishwa na Suratul Almunafiqun? Wanatuambia wanavyoni, wajhu taalluqi hadhihi sura, njia ya mafungamano na mshikano wa sura hii bima qablaha, na ile iliyo kabla yake, huwa ni hivi: tilka sura, sura iliyotangulia, tilka sura, sura iliyotangulia, mustamilatun ala dhikri, imetumika kwa kutaja bi'thati rasul, imetangulia kwa kutaja, imetumika kwa kutaja kutumwa au kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dhikri, na kutaja wale ambao, yani wa dhikri alladhina kanu yukadhibuna, na kutaja wale ambao waliokuwa wakimkanusha. Kuna walomwamini na kuna walomkanusha, wametajwa katika Surat Al-Jumaa. Wapi walomkanusha? Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Wakatajwa waliokuwa wakimkadhibisha baada ya wale waliomwamini, na tuliyazungumza kwa mapana. Waliomkadhibisha ni nani? Ni Wayahudi ambao walikuwa wakiwaambia Ausi na Khazraji, wacheni vita, wakati wa mtume wa mwisho umefika, na akija sisi tutamfuata, na tukimfuata huyu mtume atatuongoza sisi kuwapiga nyinyi. Kwa hivyo kuweni tayari kumwamini ama tutakuja wapiga. Nani hawa? Mayahudi. Falamma jaahum bilbayinat qalu hadha sihrun mubin. Katika sura nyingine yasema hivyo. Katika Suratul Juma wakaonyesha walivyopinga. Alipokuja hawa hawa Ansari na Khazraji wakawa wenye kumwamini huyu mtume kama tulivyoeleza, na wakenda wakawaambia kina Bani Nadhir, ni vipi sasa mtume ndiye huyu, mkituambia tumwamini tutamwamini, na mkituambia tumwashe tutamwacha, tumwasi. Wakasema sisi tumezoea kupata mitume na sisi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, na sisi tulikuwa na Musa alayhi salam, na sisi Banu Israeli mitume amezoeleka kwetu sisi. Leo mtuambiapo Mtume Muhammad Mwarabu, tangu lini Waarabu kupata mitume? Tangu lini Waarabu kuwa na mitume? Haiwezekani sisi kumfuata Muhammad. Kwa hivyo munasaba ndio huu kwamba sura iliyotangulia ilikuwa na mambo haya, kutumilizwa mtume, walomwamini na wale walomkadhibisha mtume. Kisha na katika sura hii yanayofuata, wamekuja watu ambao wanamkadhibisha kwa nyoyo na wanaonyesha wanamsadiki kwa ndimi. Sasa imekuja kubaini hii sura hii sasa kwamba afadhali wale walikuwa wazi kwa nyoyo wamemkadhibisha na kwa ndimi wamefanyaje? Wamemkadhibisha. Lakini katika sura hii mnasaba ulioko, kuna watu hatari mno ambao wanaonyesha wanamsadikisha kwa ndimi na wanamkadhibisha kwa nyoyo. Huu ndio mnasaba wa sura hizi mbili. Sasa Mwenyezi Mungu akataka kuyabaini haya, ndio asema katika kuyaeleza zaidi mengine katika munasaba, akataja ile mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara, watu ambao pia kwa njia nyingine walipewa kitabu kisha hawakukichukua, ni mfano wa punda waliobeba mzigo wa vitabu. Sasa katika hadhihi sura na sura hii imetaja man kana yukadhibu qalban duna al-lisan, kuna wale ambao wanakanusha kwa moyo pasina ulimi, wayusaddiquhu lisanan, na kumsadiki huyo mtume kwa ulimi, wa duna alqalbi, na pasina moyo. Idha jaaka almunafiqun, watakapokujia wewe wanafiki, qalu nashhadu innaka la rasulullah, wakisema tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tumesema kwamba unafiki uko unaomtoa mtu katika dini akawa kafiri moja kwa moja, na uko ambao haumtoi mtu katika dini, huwa anapata madhambi tu. Ndiyo hapa wanasema annifaqu nauani, unafiki ni sampuli mbili. Nifaqun i'tiqadi, unafiki wa kwanza ni unafiki wa itikadi. Wa hadha nifaq, na unafiki huu wa itikadi, yukhriju sahibahu, humtoa mwenye nayo anil islam au an dairati lislam, katika boma ya Uislamu, yuatoka kabisa. Ukiwa una unafiki wa itikadi unakutoa katika boma la Uislamu, uko nje, ukavaa kanzu, ukavaa kofia, ukabeba tasbihi, ukafanyaje, ukazungumza, maadamu itikadi yako ndiyo hiyo, basi wewe umetoka katika dairatul Islam. Na hiyo itikadi, huo unafiki wa itikadi, lahu sittatu adhrub au sittata adhrub, una mafungu sita. Ukiwa nayo haya sita au moja katika hiyo, wewe unatoka katika boma ya Uislamu. Tunazungumzia unafiki ambao wa itikadi, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa watakapokujia wanafiki, na Mwenyezi Mungu anakusudia wanafiki wa itikadi, na ni watu wabaya na ni watu hatari katika maisha. Katika unafiki wa itikadi wa kwanza Takdhibu rasul, kumkadhibisha mtume, kumkanusha mtume. Sasa kumkanusha kwa nyoyo zao mara nyingi, si kwa ndimi zao, na hutokea mara nyingine ikawa kwa ndimi zao wakiwa ni baina yao, kama Qur'ani inavyozungumza katika Suratul Baqara, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakutanapo na wale ambao wameamini huja wakawaambia wale walioamini, sisi tumeamini. Yani wanafiki wakikutana na waumini husema tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, na waondokapo wakenda wakawa faragha na mashaitani wao, yani wenzao kama wao. Qalu, huwaambia wale wanafiki wenzao, inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahziun, hakika si jengine wale waumini tuliokuwa tukiwaambia tuko na nyinyi, tulikuwa tukiwacheza shere. Kwa hivyo kauli ile waliokuwa wakiwaambia waumini amanna ilikuwa ni shere kwa waumini. Ndani ya nyoyo zao itikadi ni kwamba sisi si waumini. Sasa wanakuja kutaja wazi kwa watu ambao ni kama wao. Kwenu nyinyi waumini hawasemi katu kwamba wao si waumini, bali watawaonyesha kuwa wao wana imani, pengine hata kuwashinda nyinyi. Wa idha khalau ila shayatini qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hili ni la kwanza, kumkadhibisha mtume. Kwa hivyo wamekwenda kumwambia tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuona mahali panapoonyesha kwamba wao wamkadhibisha mtume ni kile kisa ambacho kitakuja zungumziwa hapa cha wa idha ra'au tijaratan au lahwan, la kisa ambacho kinasema wa idha, nasemaje, hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Wanasema tukirudi Madina tutawatoa wale wenye nguvu, watawatoa wanyonge. Tayari wanaonyesha kwamba wana upinzani mkubwa na Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waumini kuwa ndio wa juu na ndio wenye nguvu na si wanyonge, lakini wanafiki wakajiita wao al-a'az wakiwa pamoja na Mtume, kisha wanamkusudia Mtume katika al-adhal. Ndipo wakatokwa na maneno haya wakisema, ma raaina, hatujawahi kuonapo, mithla quraaina, mfano wa wasomi wetu, arghaba butunan, wenye hamu ya matumbo sana, kupenda kula. Asifiwa nani? Mtume ati jitu la kupenda kula. Arghaba butunan wala akdhaba alsina, hatujawahi kuwaona watu warongo. Ambiwa Mtume nani? Mrongo. Wala ajbana inda liqa, wala hatujawahi kuonapo waoga kabisa wakati wa mapambano kama hawa wasomi wetu. Haya ni maneno yametoka kwa wao kumsifia Mtume na wafuasi wake. Ndilo hili la kwanza tunasema linamtoa mtu katika boma la Uislamu kwa itikadi yao ya ndani ambalo ni takdhibu rasuli, kumkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkadhibisha Mtume, kama hapa waliposema kwamba hatujawahi kuona warongo kama hawa wasomi wetu.
Tangu lini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mrongo? Tangu ni kijana mpaka ameinukia, hajapewa utume, jamaa wanamuita Al-Amin, mwaminifu. Leo amekuja Madina, watu wamemuita nani? Mrongo. Mara aina mithla qur'aina arghaba butuna wala akdhaba alsina wala ajbana inda alliqa wala in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha aladhal. Lakini watatambua tukirudi Madina wenye nguvu watawatoa wanyonge. Kisha wakawaambia waumini, la tunfiqu alaihim, musiwape hata yatruku Muhammada, mpaka wamwache Muhammad. Musiwape chochote nyinyi watu wa Madina hawa muhajirin. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama hizi kuwafedhehi. Hili ni la kwanza katika unafiki wa itikadi, kumkadhibisha Mtume. Pili, takdhibu baadhi ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, kuyakanusha baadhi ya mambo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukawa na itikadi kama hii, Mtume amekuja na mambo, amekuja na sheria, ukawa wewe unazikadhibisha sheria hizi zile na hutaki kuziamini. Kwako katika moyo wako hazipo kabisa. Sasa tunaelezwa ya kuwa ukiwa wewe na itikadi kama hii ya kukanusha baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo na ni ya hakika, umeelezwa ukaelewa kihakika, kisha ukawa unayakadhibisha, wewe moja kwa moja unaingia katika kundi hili la wale ambao ni wanafiki wa itikadi. Tatu, bughdhu rasul, kumchukia Mtume. Kumchukia Mtume ni sifa ya unafiki wa itikadi, na ukiwa nao umetoka katika Uislamu. Na sisi mara nyingine hufanya ni rahisi kuambiana sisi kwa sisi, wewe humpendi Mtume, wewe mtukivu wa Mtume. Pengine mmetofautiana katika jambo fulani wewe na yeye, basi wamrushia neno humpendi Mtume. Wewe wampeleka mbali unapomwambia mtu humpendi Mtume. Pengine mtu amekwambia hili unavyolifanya sivyo, wewe humpendi Mtume. Kwa nini? Kwa kuwa wewe walifanya, lakini waambiwa hii njia unaotumia kulifanya sivyo, wamrushia mtu neno kuwa humpendi Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaompenda wanaonekana pia alama zao kule katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia si watu wa kuwatoa watu katika laini moja kwa moja. Yeye Mtume mwenyewe hakuwa ni mtu wa kutoa watu katika laini moja kwa moja, lakini leo tuko baadhi yetu ni rahisi sana wewe mtu akikosea ukamtoa katika laini, ukamtoa katika imani, na hakutufunza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo hili la tatu ni jambo watu watahadhari sana kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. La nne, bughdhu ni kuchukia baadhi ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, kuchukia baadhi ya aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna alizokuja nazo, faradhi alizotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya kheri aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa wewe umeyachukia kabisa, basi jijue wewe una sifa ya unafiki wa itikadi. Na ndio ukawaona masahaba walikuwa wakali sana, wamuonapo mtu afanya Jambo ambalo Mtume alilikataza na alifanya, pengine aonyesha kama kwamba yuko sawa. Mara nyingi utawaona wako tayari hata kukata shingo mtu ambaye ana itikadi ya sampuli hii. Kwa hivyo bughdhu baadhi ma jaa bihi rasul, kuchukia baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo. Usichukie ikiwa wewe huwezi kufanya au waona hutofanya, usifanye ile sunna, lakini usichukie. Chukua mfano, watu wakitaka kuwatukana wengine, wakitaka kuwatia watu wengine ila, tasikia hawa wenye madevu hawa, yani wazitukane zile ndevu ambazo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wenye kanzu vidiku hawa, wengine huja wakabadilisha pia wakaziita sio kanzu, skati. Hawapenda kuvaa skati hawa. Kile ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukitaka kuwajua watu waovu utawaona tu wameweka ndevu, wana kanzu vifupi. Haya ni maneno watu huyatumia. Basi hata kama mmetofautiana, mlenge yule mtu, usilenge sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo wasimama mpaka waitukana sunna ya Mtume bila ya kujijua, tayari hapa wameonyesha bughd, kuchukia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kutoka kiumbe chochote kusema kwamba hili si katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi, kwa sababu mwenyewe kalihusia hilo. Na akasema mfano katika hizo nguo fupi, akasema nguo ya muumini ni nusu ya muuni. Kisha akasema na haitodhuru wala hakuna makosa wala hakuna madhambi nguo ikishuka ikawa baina ya macho na nusu ya muuni. Yani umeambiwa nusu ya muuni, na ikishuka chini hakuna makosa, bora isipite chini ya macho. Hadithi imekuja sahihi katika Sunan Abi Daud. Lakini wewe ukawa walitukana hii. Tahadhari. Isitoshe, huku ni wanaume wanatukana na kuegema, utakwenda kupatana kwengine wanawake nao maskini. Oh, makurabu, watu wa makurabu, hatia mbili, kavaa jilbab. Hatoki maneno haya hayatoki kwa asiyekuwa Muislamu. Wajalipata tokeo kama hili latoka katika ulimi na kinywa cha Muislamu. Wewe huipendi ile, tayari ni dalili basi na kutukana pia. Vazi lile la Mtume alitukiwa alifananisha na kurabu, ati jeusi nini waitwa makurabu. Tusifanyeni hivi, sheitani asitukabili na akatutawala akatufikisha mabaya sampuli hii. Sifa nyingine miongoni mwa sifa za unafiki wa itikadi, almasarratu, kufurahi, binhifadhi dini, kudidimia dini. Yani ukaiona dini imelemewa, yatwezwa na watu ambao si Waislamu, wewe ambaye unasema kuwa ni Muislamu ukawa unafurahia. Ukijipata uko hivyo, Muislamu mwenzako adhunishwa, wewe kwako ikawa ni furaha, jichunguze baba. Hata kama umetofautiana na Muislamu mwenzako, umempata yuadunishwa na asiyekuwa Muislamu, tena ni dhulma inayofanyika, hupaswi kuwa na furaha kwa udhuni anayofanyiwa yule Muislamu au ule Uislamu, hupaswi kabisa. Mtu, kabila, mji, taifa, kiokote Ufai wewe kuwa na furaha akidunishwa Muislamu, wakidunishwa kabila la Uislamu, kabila fulani katika Uislamu, ukidunishwa mji katika Uislamu, likidunishwa taifa katika Uislamu, hufai wewe kuwa na furaha kwa lile. Na umwonapo Muislamu ana furaha kwa lile, mjue anayo sifa ya unafiki, tena wa itikadi. Ya mwisho katika unafiki wa itikadi, karahiyatu, ni kule kuchukia intisar dini alislam, kushinda dini ya Uislamu. Yani wewe ikawa kupatikanapo ushindi kwa Waislamu, kwako wewe ukawa huna raha, yani umekuwa kama shabiki wa timu fulani. Wewe timu ile ikishinda ndio furaha yako, ikishindwa ni huzuni. Timu ile usioipenda hata ikishinda wewe wahuzunika. Hatusemi mambo ya timu kwamba huo ni unafiki, twasema mfano vile watu walivyo. Wewe ukiwa ni shabiki wa timu fulani, basi timu na mpinzani wako timu nyingine, timu ile nyingine ikishinda wewe huwa una huzuni. Sasa kuna watu ambao itikadi yao iko hivyo hata kwa dini. Yaani Uislamu mahali fulani umekuwa na maendeleo, kwako ukawa ni dhiki. Kwa nini mbona hapa Uislamu umepata cheo? Kwa nini mbona hapa umeendelea? Kwa nini mbona hapa wako juu? Kwa nini mbona hapa wako mbele Waislamu? Ikawa umedhikika. Hiyo ni sifa ya unafiki wa itikadi, kwa sababu furaha ya Muislamu ni wakati Uislamu unapokuwa na maendeleo, unaposhinda, unapoleta mafanikio. Wewe ukiwa unaona mafanikio kwako ni dhiki, basi ni mnafiki. Hii ni aina ya kwanza, an-nifaqul i'tiqadi, unafiki wa itikadi. Aina ya pili ni unafiki amali wa vitendo. Wa hadha an-naw la yukhriju sahibahu, haumtoi yule mwenye nao an dairati lislam, katika boma ya Uislamu. Unafiki wa vitendo huu umekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza huzungumza urongo. Huyu anao unafiki, lakini ni unafiki wa nini? Amali wa vitendo, kuzungumza. Hauko katika moyo wake kwamba yeye haitakidi imani. Imani anayo, lakini mwenyewe hupenda kusema urongo, pata madhambi, ni dhambi kubwa, lakini haumtoi katika Uislamu. Wale wanaozungumza urongo wao wanapata madhambi na wanafanya dhambi kubwa, lakini bado hawajatoka katika Uislamu. Ndio hiyo ayatul munafiqi thalatha. Alama za mtu mnafiki ni tatu. Ya kwanza, akizungumza yazungumza urongo. Tutahadharini, japokuwa haumtoi mtu katika Uislamu, lakini kama ukijua kuwa ni dhambi kubwa, na dhambi kubwa ni katika maangamivu. Usije ukasema lakini haunitoi katika Uislamu. Baba, usidharau. Kwanza ni dhambi kubwa, ambapo sisi dhambi ndogo tumeambiwa tusidharau. Usidharau dhambi ndogo, zile ndogo huja ndio zikaja kuwa kubwa, kama unavyoambiwa innal jibala minal hasa, hakika jabali Ule mlima unaouona, ule mwamba unaouona, asili yake imetokana na changarawe, kwa mkusanyiko na kushikana kwake ndio ukawa mlima. Kwa hivyo na zile vijidhambi vidogo vikikua vikikua utakuwa mlima, na kisha kuwa ni mlima, basi utakuwa na madhambi mengi sana. Sasa na urongo nao ni dhambi kubwa, kama alivyosema na ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia, siwajulishi nyinyi kubwa ya madhambi makubwa? Akaanza kuyahesabu. Al-ishraku billah, dhambi kubwa nambari ya kwanza ni kumshirikisha Mola. Wa qatlu nafs, na kuua nafsi. Wa uququl walidain, na kuteta na wazazi wawili. Upande mwingine asema alipokuwa ameyataja alikuwa Mtume ameegemea. Alipokuwa sasa ataka kulitaja hili la urongo, fajalasa, akakaa wima kuonyesha ubaya wa urongo, asema wa qaulu zur, na kusema urongo. Ala wa shahadatu zur, jueni na kushuhudia urongo ni katika dhambi kubwa mno. Hilo la kwanza katika nifaku al-amali, unafiki wa maneno. Kisha Mtume sema wa idha waada, akitoa ahadi katika unafiki mwingine wa vitendo, akhlafa, ana khalifu. Bwana, tukutane alasiri hapo Tauba, hapo kaja ukakaa kuanzia alasiri mpaka magharibi, hakupita yule bwana, na pengine na simu amekuzimia. Kila ukijaribu kumpigia waambiwa teja nambari nimpigia hapatikani kwa sasa. Hapo unaingia katika kundi la kuweka ahadi na kuhalifu. Ni unafiki wa vitendo, haujakutoa katika Uislamu, lakini unayo madhambi. Usiahidi kisha ukakhalifu. Innal ahda kana mas'ula, na umeamrishwa kabla ya hapo. Hiyo aya mbele ukiangalia mwanzo inasema waaufu, tekelezeni. Yani tekelezeni nini? Ahadi. Ahadi yoyote imekuwa ni yenye kuulizwa, utakwenda ulizwa. Kama ambavyo wanadamu walimwahidi Mwenyezi Mungu kwamba watamwamini, watamwabudu na hivi na hivi, kesho yaumul Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwauliza. Kwa hivyo, wa idha wa'ada akhlafa. Tatu, wa idha tumina, aaminiwapo akapewa amana, khana, hukhini. Amepewa kitu, peleka mahali fulani, hakipeleki. Amepewa kitu hiki, bwana kiweke, nitakuja tukua kitu siku fulani, ukija tayari pengine ashakiuza. Yani huyo si mwaminifu. Wa idha tumina khana, akiaminiwa hukhini. Wewe umepewa amana, ifikishe ile amana vile ulivyopewa. Na ni ugonjwa mkubwa ulioko katika zama hizi, kupatikana waaminifu. Kila uendapo, ugonjwa unaowasumbua watu ni ukosefu wa uaminifu. Na ndiyo ikasemekana ya kuwa itakuja zama utaambiwa hakuna mwaminifu isipokuwa katika kabila fulani, na katika kabila fulani tena mji fulani, katika mji fulani ukoo fulani, katika ukoo fulani mtu fulani. Yani imechujwa imechujwa mpaka kapatikana mtu mmoja. Na haya yamejaa wazi, yaangalieni katika mabiashara na kwingineko. Uaminifu Leo tukiangalia wenye matatu namna wanavolia, mtu katukua gari kampa kondakta na dereva, kila akija kwa leo mambo si mazuri, mambo si mazuri, mambo si mazuri, ukosefu wa uaminifu. Umechukua nyumba umempa mtu kuisimamia, mara ambiwa hivi, mara ambiwa hivi, mara pesa haziji, ni huo si uaminifu. Umekodisha kitu kwenda kukitumia, basi ukirudishe kikiwa sawa, na ikiwa kuna damage yoyote uonyeshe. Huo ndio uaminifu. Kinyume na hivyo si uaminifu. Yani imekuwa tabu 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 kubwa sana. Wa idha utumina khana, na aminiwapo hufanya khiana. Kwa riwaya nyingine ikayakusanya mambo ambayo ni unafiki wa vitendo, wakasema wa fi riwayatin, katika riwaya wa idha khasama, huyu mtu akiteta na mwenzake, fajara, huzidisha ubaya. Umegombana na mwenzako, ikiwa amekufanyia jambo na wewe amlipiza, mlipize vile vile, na kumsamehe ni bora. Lakini sio mtu amekupiga ngoto, basi umpige ngoto na kichwa na teke na ngumi. Ngapi hizi? Halifai, halifai kabisa. Wa idha khasama fajara, na atetapo na agombanapo na mwenzake hufanya uovu. Hili ni jambo ambalo halitakikani, usizidishe uovu. Na ikasema wa idha ahada ghadara, na awekapo ahadi huivunja. Sasa haya mambo ni maovu na ni katika madhambi makubwa, lakini sio unafiki wa itikadi, ni unafiki wa vitendo. Haumtoi mtu katika Uislamu, bali mtu kama huyu huwa ana madhambi makubwa. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na sifa hizi na atusamehe tuliyoyafanya na atujalie ni wenye kuingia katika njia ya ukweli. Insha Allah tutaiendeleza aya hii kesho Mwenyezi Mungu akipenda. Ikiwa kuna swali.